Aro, nawaambianga aje, before uanze kufanya kitu, kaa chini ufikirie. Wacha kuamka tu unaanza kufanya kitu. Kuna hii kitu imekuja inaitwa armrest, inaendelea for 6 months. Hii armrest, I think it's either ujipeleke nyumbani kwenyu ama utafute boss akununue, so that kila kitu iko na hasara yake na iko na faida yake. Hii kitu iko na faida. Iko na faida kwa wewe mwenye umetafuta pesa, umeridhika, unaenda nyumbani. Mimi hii kitu ikikuja 2030 itakuwa na faida kwangu, lakini for now iko na hasara kwangu. Sijui kwako iko aje. Usikimbie kufanya kitu kama hujafikiria, kama hujajua uzuri na hujajua ubaya. Imagine tuseme for example, uko kwa nyumba yenye unafanya kazi ya town hivi. Wewe ni mgeni, umekembua uko na miezi 6. Alafu umeingia kwa nyumba yenye unalipwa maybe 2000 ama 18 ama 16 ama 15 according na mahali tuko sahi. Then posa anakuambia kuna hii msamaha sijui ya armrest, tufanye process. Ile kitu yenye Mwarabu anakuambia ufanye, jua iko na faida kwake, iko na hasara kwake. Hakuna siku Mwarabu atakwambia mfanye kitu yenye iko na faida kwako ikawa na hasara kwake. Sahau. Sahau hiyo, cheke hapa. Mimi Mwarabu wangu alikuja akinionyesha. Mimi can we do this, nikasoma nikamwambia ongoja kidogo, nifikirie nitakwambia. Kwa nini? Ni kwa nini nilisema hivyo? Kazi ninafanya hapa ni mingi. Anataka yes tulipe hiyo madeni yote. Atanikata pole pole ikienda huko, nikuwe free, nipewe passport, nipewe igama, anirudishe kwa kunilipa 600. Kazi ni hii ya mauaji. For what reason? For what reason? Mimi sitaabudu igama, mimi sitaabudu passport. Ila kitu iko nyumbani nitaenda. Wacha anigwache ama anitoe nje alete mwingine. Anigwache mimi nifanye na hii pesa, ile siku nitasikia mimi ninataka kwenda nyumbani, nitakwenda. Kuna wale mumeulizwa na bosi wenyu, tufanye hii kitu nikuchukulie kama yako, nikuchukulie passport yako, kasema kama uchui, mshahara yako isharudishwa chini. Na salari yako ikisharudishwa chini, huyu mtu akisaa kununua ukue anda yeye ataanza kukupea masharti yake mpya. Hata anaweza amua sasa wewe uoni nje. Hapo sasa ndio utakuwa chera mzuri kuliko ile chera yenye ulikimbia. Kwa nini unataka kuruka ukuta tena uvunjike maini na uliruka huko ukaruka vizuri? Mimi naweza kuambia aje? Kama wewe ni kemboi, kuwa kemboi mpaka mwisho. Hizo pesa hata ni mingi sana uanze kukatakata. Mimi niliambia bosi wangu aniache nitulie so long as nafanya kazi. Akichoka na mimi aniambie.